Mtandao wa BoxRec, mtandao ambao umekuwa ukifahamika kwa kutunza rekodi na takwimu za mabondia mbalimbali duniani, niweze kusema hivyo, umeendelea kuweka takwimu zake kwa mabondia mbalimbali duniani. Lakini hapa mimi nitakuletea orodha hasa ni kwa mabondia wa hapa nchini Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakifanya vizuri katika mtandao huo na katika ngumi kwa ujumla. Nianze na bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado. Kwa sasa ndiye bondia namba 1 kwa hapa nchini Tanzania kati ya mabondia 38 katika uzito wa Super Welter, lakini kidunia ni bondia nambari 41 katika mabondia 1952. Kwa sasa bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado ana nyota 3.5. Amecheza jumla ya mapambano 23 na katika hayo mapambano 23 amepoteza mapambano matatu, huku mapambano mawili akipoteza kwa KO, huku ameshinda mapambano 20 na 14 ameshinda kwa KO. Huo ni Hassan Mwakinyo aka Tornado. Kwa mujibu wa mtandao huo ana umri wa miaka 27. Huo ni mtandao wa BoxRec ambao unatunza na kuweka takwimu za mabondia mbalimbali duniani na hapa nchini Tanzania. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Liam Mark Smith, pambano ambalo Hassan Mwakinyo alipoteza kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano ambalo lilikuwa na raundi 12. Pambano lililochezwa tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu 2022. Kwa mujibu wa mtandao huo, Hassan Mwakinyo makazi yake yanaonekana bado ni Miami, Florida nchini Marekani, lakini akiwa na uraia wa nchi ya Tanzania. Huyo ni Hassan Mwakinyo. Kwa namna moja ama nyingine, twende kwa bondia mwingine ambaye si mwingine ni bondia Twa Kasim Rubaha au Twa Kiduku kama anavyofahamika. Kwa mujibu wa mtandao huo, kwa rekodi ambazo zipo zimewekwa mpaka muda huu, bondia Twa Kasim Rubaha au Twa Kiduku anaofahamika na wengi, yeye pia ni bondia namba 1 kwa nchini Tanzania kati ya mabondia 30, lakini katika uzito wa super middle. Katika uzito huo bondia huyo kidunia ni bondia nambari 96 kati ya mabondia 1422. Ana nyota 2.5. Ana umri wa miaka 30 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, lakini pia ameshacheza jumla ya mapambano 29. Katika mapambano ya 29 ameshinda mapambano 20 huku mapambano 8 akishinda kwa KO. Lakini pia Twa Kiduku akipoteza mapambano 8 na pambano moja akipoteza kwa KO, huku akitoka sare pambano moja. Kwa mujibu wa mtandao huo, bondia Twa Kasim Rubaha Twa Kiduku ana umri wa miaka 30, lakini pia ni mkazi wa Morogoro, Tanzania. Pambano lake la mwisho ni lililocheza na bondia Abdul Karid, ambapo pambano hilo bondia Twa Kiduku alishinda katika pambano ambalo lilifanyika kule Mtwara nchini Tanzania. Lilifanyika tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022. Huyo ni Twa Kiduku kwa mujibu wa mtandao huo, ambapo rekodi hizi mbalimbali zinatolewa kila wakati, niweze kusema hivyo. Mabondia wakicheza tu basi rekodi hizi zinabadilika. Sasa kwa siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 10 na kuletea rekodi hizi ambazo zipo mpaka hivi sasa katika siku hii ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2022. Twende kwa bondia mwingine na si mwingine ni Mfaume Mfaume aka Mpafu ya Mbwa, lakini kwa sasa anafahamika kama Power Punch. Super Welter ndio uzito anaochezea kwa Tanzania. Ni bondia namba 3 kati ya mabondia 38. Ameshacheza mapambano jumla 28. Katika hayo mapambano 28 ameshinda mapambano 17 huku mapambano 8 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 8 huku mapambano 6 akipoteza kwa KO. Ametoka sare pia mapambano mawili. Bondia Mfaume Mfaume katika uzito huo wa Super Welter, kama nilivyokuambia, ni bondia nambari 3 kwa Tanzania kati ya mabondia 38. Kidunia ni bondia nambari 280 kati ya mabondia 1955. Amecheza jumla mapambano 28. Ana umri wa miaka 30, ni mkazi wa Dar es Salaam, Tanzania. Kwa mujibu wa mtandao huo, pambano lake la mwisho ni lile alilopambana na bondia Abdul Monem Saidi, pambano ambalo bondia Mfaume Mfaume alishinda kwa TKO katika raundi ya pili kati ya raundi 10 za pambano hilo. Pambano hilo lilifanyika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa hiyo katika uzito wake wa Super Welter kwa Tanzania ni bondia nambari 3. Twende kwa bondia mwingine na si mwingine, huyu ni Tony Rashid. Tony Rashid AK47, jina lake kamili ni Tony Rashid Ngongo. Lakini pia nitumie nafasi hii kama 1news Tz tumpe pole kwanza Tony Rashid kwa msiba aliopata wa mama yake uliotokea hivi karibuni. Tuseme tu Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Sasa katika uzito wa Super Bantam, yeye Tony Rashid kwa Tanzania ni bondia nambari 1 kati ya mabondia 69. Kidunia ni bondia nambari 22 kati ya mabondia 1267. Amecheza jumla mapambano 18 katika uzito huo wa Super Bantam. Katika hayo mapambano 18 aliyocheza, ameshinda mapambano 14 huku 10 akishinda kwa KO. Amepoteza pia mapambano mawili huku moja akipoteza kwa KO na kutoka sare mapambano mawili. Ana nyota 3.5. Lakini pia kwa umri wake ni miaka 28 kwa mujibu wa mtandao huo wa BoxRec. Ni mkazi wa Dar es Salaam, Tanzania, na pambano lake la mwisho ni alicheza na bondia Bongani Mahalangu ambapo alishinda katika pambano hili lililofanyika tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2022. Huyo ni Tony Rashid kwa namna moja ama nyingine. Twende kwa bondia mwingine, si mwingine ni Dullah Mbabe. AKA yake ni hiyo Dullah Mbabe, lakini jina lake kamili ni Abdullah Paz wa Pazi, AKA ndio hiyo niliyokuambia Dullah Mbabe anafahamika hivyo. Katika uzito wa Super Middle ana nyota 2. Pia ni bondia nambari 3 kati ya mabondia 30 katika uzito huo nchini Tanzania. Kidunia ni bondia nambari 152 kati ya mabondia 1422. Amecheza jumla mapambano 45, ameshinda mapambano 31 huku ameshinda kwa KO mapambano 27. Amepoteza mapambano 12 huku mapambano mawili akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Ana umri wa miaka 29 kwa mujibu wa mtandao huo wa BoxRec. Pambano lake la mwisho lililocheza na Amur Aji ambapo alishinda kwa KO ya raundi ya 3 kati ya raundi 6. Alicheza pambano hilo ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022, lakini pia anatarajia kucheza tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022 dhidi ya bondia Mbia Kanku. Huyo ni bondia Abdallah Paz wa Paz au Dullah Mbabe. Bondia mwingine ni Juma Choki katika uzito wa fedha, ni bondia nambari 1 kwa Tanzania kati ya mabondia 62. Kidunia ni bondia nambari 102 kati ya mabondia 1562. Amecheza jumla mapambano 7, katika hayo 7 ameshinda mapambano 7 huku mawili akishinda kwa KO. Lakini pia hakuna pambano ambalo alilopoteza. Pambano lake la mwisho ni ile alilocheza na bondia Jose Hernandez ambapo alishinda katika pambano hilo lilofanyika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022. Bondia mwingine ni Karim H Saidi au Karim Mandonga. Yeye anafahamika hivyo. Amecheza jumla ya mapambano 6 kwa mujibu wa mtandao huo ambao yamerekodiwa. Amecheza mapambano 6 hayo, lakini katika mapambano 6 amepoteza mapambano matatu huku matatu akipoteza hayo yote kwa KO. Ameshinda pambano moja huku moja akitoka sare. Haya ndio mapambano ambayo yalirekodiwa na bondia Karim Mandonga, lakini kwa mujibu wake mwenyewe amecheza mapambano mengi tu ambayo anasema kwamba hajarekodiwa. Bondia mwingine ni George Mbonabucha, ni bondia namba 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 58 katika uzito wa bantam, lakini kidunia ni bondia nambari 90 kati ya mabondia 974, ana nyota 2. Amecheza jumla ya mapambano 7, ameshinda mapambano yote 7 na mawili akishinda kwa KO. Na tumwangalie bondia mwingine wa mwisho kwa wakati huu ambaye ni Suleiman Kidunda. Kwa mujibu wa mtandao huu amecheza mapambano 9, ni bondia namba 2 Tanzania kati ya mabondia 30 katika uzito wa super middle. Kidunia ni bondia nambari 124 kati ya mabondia 1422. Amecheza hayo mapambano 9 na ameshinda mapambano 8 huku 7 akishinda kwa KO na kutoka sare pambano moja. Hayo ndio mapambano yaliyorekodiwa ya bondia Suleiman Kidunda. Nini mtazamo wako kuhusiana na hili? Lakini nikupe tu angalizo kwamba viwango hivi vinabadilika kila wakati. Niweze kusema hivyo, kama bondia duniani wanapocheza ngumi, basi viwango hivi vinakuwa vinabadilika mara kwa mara. Ndio maana nikakwambia hivi ni viwango ambavyo vipo mpaka hivi sasa siku hii ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2022. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini za kupeleka moja kwa moja katika page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia tunapatikana siku hizi katika TikTok, tafuta 1news Tz. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia jumbe mfupi Katika message. Tuachie mawasiliano yako na tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako katika YouTube channel ya 1news Tz. Ya 1news Tz.